Maaskofu Tanzania za mwezi huu na mahitaji yote ya kanisa na pia kwa ustawi wa kanisa Tanzania, Afrika na dunia nzima.
Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe.
Salamu Maria,
Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, naye Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Sala ya imani.
Mungu wangu, nasadiki maneno yote ninayosadiki na ninayofundisha Kanisa Katoliki la Roma, kwani ndiwe uliyetukulia hayo, wala udanganyiki, wala udanganyi. Amina.
Sala ya matumaini.
Mungu wangu,
Jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi. Wapendwa, leo Mama Kanisa anafanya sikukuu ya watoto mashahidi waliokufa kwa ajili ya Kristo, pale ambapo Herode alikuwa na nia ya kumuua Bwana wetu Yesu Kristo, lakini kwa sababu ya maongozi ya malaika, Yosefu na Mariamu wakamkimbiza mtoto. Basi maamuzi ya Herode ilikuwa ni kuwaua watoto wa kiume wote kuanzia miaka 2 mpaka 0. Hao wakafa kifo hicho kwa sababu ya kutetea uhai wa Bwana wetu Yesu Kristo. Hivyo nasi tunaalikwa wapendwa, kuwalinda watoto ili wabaki ndani ya imani, kuwafundisha watoto wabaki na imani juu ya Kristo. Katika misa hii tuungane na muumini mmoja anayemshukuru Mungu kwa kumaliza novena yake salama. Anamwomba Mwenyezi Mungu amjalie yale yote aliyokuwa akiyaomba. Ndugu zangu, tukiri dhambi zetu ili tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi.
Nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana.
Ndiyo maana namuomba
Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu.
Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele. Amina. Bwana utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Kristo utuhurumie.
Kristo utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Utukufu kwa Mungu juu mbinguni,
na amani duniani
kwa watu aliowaridhia. Tunakusifu, tunakuheshimu, tunakuabudu, tunakutukuza. Tunakushukuru kwa ajili ya utukufu wako mkuu. E Bwana Mungu, Mfalme wa mbinguni, Mungu Baba Mwenyezi. E Bwana Yesu Kristo, Mwana pekee. E Bwana Mungu, Mwana kondoo wa Mungu, Mwana wa Baba, mwenye kuondoa dhambi za ulimwengu, utuhurumie. Mwenye kuondoa dhambi za ulimwengu, pokea ombi letu. Mwenye kuketi kuume kwa Baba, utuhurumie. Kwa kuwa ndiwe uliye peke yako mtakatifu, peke yako Bwana, peke yako uliye juu kabisa, Yesu Kristo, pamoja na Roho Mtakatifu,
katika utukufu wa Mungu Baba.
Amina. Tuombe. E Mungu, siku ya leo watoto mashahidi wasio na kosa walitangaza sifa yako sio kwa kusema bali kwa kufa. Tunakuomba utujalie ili tunapokiri imani yako kwa maneno, tuidhihirishe pia kwa mwenendo wa maisha yetu, kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu, milele na milele.
Somo la waraka wa kwanza wa Mtume Yohane kwa watu wote, sura ya kwanza aya ya 5 na sura ya pili hadi ya pili. Hii ndiyo habari tuliyoisikia kwake na kuihubiri kwenu, ya kwamba Mungu ni nuru, wala giza lolote hamna ndani yake. Tukisema ya kwamba twashirikiana naye, tena tukienenda gizani, twasema uongo, wala hatuifanyi iliyo kweli. Bali tukienenda nuruni, kama yeye alivyo katika nuru, twashirikiana sisi kwa sisi, na damu yake Yesu mwana wake yatusafisha dhambi yote. Tukisema kwamba hatuna dhambi, twajidanganya wenyewe, wala kweli haimo mwetu. Tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata tuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote. Tukisema kwamba hatukutenda dhambi, twafanya yeye kuwa mwongo, wala neno lake halimo mwetu. Watoto wangu wadogo, nawaandikia haya ili kwamba msitende dhambi. Na kama mtu akitenda dhambi, tunaye mwombezi kwa Baba, Yesu Kristo mwenye haki, naye ndiye kipatanisho kwa dhambi zetu. Wala si kwa dhambi zetu tu, bali kwa dhambi za ulimwengu wote. Neno la Bwana. Wimbo wa katikati. Kiitikio: nafsi yetu imemwokoka kama ndege katika mtego wa wawindaji. Kama si Bwana alikuwa pamoja nasi, Israeli na aseme sasa, kama si Bwana alikuwa pamoja nasi, wanadamu walipotushambulia. Nafsi yetu imeokoka kama ndege katika mtego wa wawindaji. Papo hapo wangalitumeza hai, hasira yao ilipowaka juu yetu. Papo hapo maji yangelitugharikisha, mto ungelipita juu ya roho zetu. Nafsi yetu imeokoka kama ndege katika mtego wa wawindaji. Mtego umevunjika, nasi tumeokoka. Msaada wetu katika jina la Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Nafsi yetu imeokoka kama ndege katika mtego wa wawindaji. Shangilio. Ee Mungu, tunakusifu, tunakiri kuwa Bwana, jamii tukufu ya mitume inakusifu.
Haleluya, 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 haleluya.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo. Mamajusi walipokwisha kwenda zao, tazama, malaika wa Bwana alimtokea Yusufu katika ndoto, akasema, Ondoka, umchukue mtoto na mama yake, ukimbilie Misri, ukae huko hata nikuambie, kwa maana Herode anataka kumtafuta mtoto amwangamize. Akaondoka, akamchukua mtoto na mama yake usiku, akaenda zake Misri, akakaa huko hata alipokufa Herode, ili litimie neno lililonenwa na Bwana kwa ujumbe wa nabii akisema, kutoka Misri nalimwita mwanangu. Ndipo Herode alipoona ya kuwa amedhihakiwa na wale mamajusi, alighadhabika sana, akatuma watu akawaua watoto wote wanaume waliokuwako huko Betlehemu na viungani mwake mote, tangu wenye miaka 2 na waliopungua, kwa muda ule aliohakikisha kwa wale mamajusi. Ndipo lilipotimia neno lililonenwa na nabii Yeremia akisema, sauti ilisikiwa Rama, kilio na maombolezo mengi, Raheli akiwalilia watoto wake, asikubali kufarijiwa, kwa kuwa hawako. Neno la Bwana.
Ndugu zanguni, Mama Kanisa ameweka siku hii maalum ya tarehe 28 Disemba baada ya kuzaliwa mtoto Yesu, akaiweka iwe siku ya watoto mashahidi ili kuambatanisha na sherehe za Noeli, kwa sababu kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo kulikuwa ni tishio kwa utawala wa Herode, na hivi ili kuondoa utawala huo, lakini pia ili kuondoa hofu hiyo, Herode alitaka kujihakikishia kwamba huyo aliyetangazwa kwamba ndiye mfalme haishi tena. Ndiyo maana akaamuru watoto wa kiume wote kuanzia miaka 2 wauawe. Na hapo yeye akajihakikishia kwamba kwa kuwaua hawa tayari hata yule aliyetabiriwa kwamba ndiye mfalme wa nchi hii hayupo tena. Ndugu zanguni, katika mkesha wa Christmas, somo la kwanza la kitabu cha Nabii Isaya aliandika maneno akasema, wale wote waliotembea katika giza wameona mwanga mkuu. Na leo katika somo letu la kwanza, Yohane anatuambia mwanga ule ni Mungu mwenyewe. Mungu ndiye mwanga halisi na hakuna giza ndani mwake. Lakini ndani ya Herode kulikuwa na giza. Ndani ya moyo wa Herode kulikuwa na giza, giza la upofu wa madaraka, lakini pia giza la ubaridi wa uoga. Herode, upofu wa madaraka ulimfanya aanze kuwa katili, lakini pia aanze kutenda dhambi ya mauaji.
Hii yote alikuwa akitetea madaraka, lakini pia ubaridi wa uoga, uoga kwamba yeye alitamani awe mfalme daima mpaka atakapokufa, asiwepo mtu mwingine. Huo ni uoga. Ndugu zanguni, upofu huo na giza hilo lililokuwa ndani ya Herode likasababisha vifo vya watoto wasio na hatia. Sio hivyo tu wapendwa, hata leo hii sisi ni mashahidi. Watoto wamekuwa wakitendewa ukatili mkubwa. Wengine wanatendewa ukatili wakiwa bado tumboni, na wengine wanafanyiwa ukatili wakiwa baada ya kuzaliwa. Ukatili unakuwa mwingi. Tunaona vyombo vya habari vinaripoti mambo kadha wa kadha juu yanavyotendewa watoto. Watoto wanatendewa mambo ambayo wao wenyewe hawahusiki kuyatenda, hawana hatia. Watoto wanapendwa na Mwenyezi Mungu, nayo tunadhihirisha kwa maisha ya Bwana wetu Yesu Kristo aliposema, acheni watoto wadogo waje kwangu, maana ufalme wa mbingu ni wao. Lakini watu tumekuwa wakatili. Tunashuhudia hospitali mbalimbali zinaanzisha kitengo cha utoaji mimba. Huu ni ukatili. Lakini pia tunaona baadhi ya wazazi wakiwatendea watoto wao vibaya. Lakini sio hivyo tu, Tanzania kwa mwaka huu kwa Afrika Mashariki imeongoza kwa mauaji ya watoto, kuwateka, kuwasafirisha kama mizoga na kama mifuko tu, kuwasafirisha, kuwapeleka nje ya nchi wakiwa marehemu. Kwa Afrika Mashariki mwaka huu Tanzania ndio iliongoza. Huu ni ukatili. Hawa watoto hawana hatia, lakini watu wazima ambao tayari ndani ya mioyo yao mna giza la dhambi, hawa ndio wanaotenda unyama na ukatili huu. Wapendwa Wakatoliki wenzangu, sisi tunaalikwa kulinda uhai wa watoto, na Kanisa Katoliki halijawahi kufundisha hata mara moja juu ya kuruhusu ukatili kwa watoto. Halijawahi kufundisha. Daima Kanisa Katoliki mafundisho yake ni utetezi wa uhai, likiwa linatambua kwamba uhai ni zawadi kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Ndiyo zawadi ya Mwenyezi Mungu kwa mwanadamu, uhai. Na uhai wa mwanadamu ni pumzi ya Mungu mwenyewe, kama tunavyosoma kutoka katika kitabu cha Mwanzo kwamba baada ya Mwenyezi Mungu kumuumba mwanadamu akampulizia pumzi, na ile ndio ilikuwa uhai wake. Hivyo uhai wa mtoto ni pumzi ya Mwenyezi Mungu. Unapoiondoa ujue unadharau na kukashifu ile kazi kubwa aliyoifanya Mwenyezi Mungu. Wakatoliki tunaalikwa kulinda uhai wa watoto, na hata pale ambapo kwa sababu za kibinadamu na udhaifu tunaangukia dhambini, katika somo la kwanza tumesikia tunaye mpatanishi Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye ndiye mwanga halisi. Huyu anatupatanisha sisi na Baba. Tunapokuwa katika giza kwa sababu ya udhaifu wa ubinadamu, Kristo ni kimbilio letu. Tumkimbilie ili tubaki katika nuru halisi. Tunamkimbilia Kristo kwa sakramenti ya kitubio. Ndio maana tunaambiwa ni mpatanishi kati ya wanadamu na Baba. Hivyo wapendwa, katika sikukuu hii kubwa, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu, watoto wamesali kwa wingi. Hii ni kuonyesha wao nafsi zao hazina hatia mbele ya Mwenyezi Mungu, na daima wao wako kwenye ukimbilio wa Mwenyezi Mungu. Na hawa watoto matumaini yao ni usalama wa maisha yao. Tunawashukuru wazazi kwa kuwahimiza watoto kuja kusali namna hii. Hawa watoto wanahitaji mfano wetu uwe dira yao. Hawa watoto wanahitaji maongozi yetu. Kama mlivyowaleta leo, haya yaendelee na manyumbani pia, sio kuwaleta tu hapa kanisani. Mafundisho yaendelee manyumbani ili waelewe na kutambua umuhimu wa imani yao Katoliki, umuhimu wa kuwa mfuasi wa Kristo. Hawa watoto ndio taifa ambalo litaimarisha kanisa letu kwa siku za usoni. Yaani hawa ndio viongozi wetu wa kanisa wa baadaye. Hawa ndio mapadri wa baadaye na maaskofu. Hawa ndio watawa wa baadaye. Tuwalinde, tuwatetee na tuwafundishe imani. Tumsifu Yesu Kristo.
Ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubalike kwa Mungu Baba Mwenyezi. E Bwana, tunakuomba uvipokee vipaji vya watumishi wako waamini, uwatakase kwa njia ya mafumbo yako wanaokutumikia, na kwa mafumbo hayo hayo wahesabie haki hata wasiojua, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufaa na la kuleta wokovu. Tukushukuru daima na popote, e Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele. Maana kwa fumbo la neno aliyetwaa mwili, mwanga mpya wa utukufu wako umetuangazia macho ya akili zetu, ili tunapomjua Mungu katika hali ya kuonekana, kwa njia yake tuvutwe kuyapenda mambo yasiyoonekana. Kwa sababu hiyo sisi pamoja na malaika na malaika wakuu, pamoja na viti vya enzi na milki na majeshi yote ya malaika wa mbinguni, twaimba utenzi wa utukufu wako tukisema bila mwisho. Mtakatifu, Ee Bwana, kweli mtakatifu, na kila kiumbe kilichoumbwa nawe kinakusifu kwa haki. Maana kwa njia ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo na kwa uwezo utendaji wa Roho Mtakatifu unavitia uzima vitu vyote na kuvitakatifuza, wala huachi kukusanya watu kwako, ili toka mawio ya jua hata machweo yake dhabihu safi itolewe kwa jina lako. Basi e Bwana, tunakusihi kwa unyenyekevu vipaji hivi ambavyo tumekutolea ili uvitakase, upende kuvitakatifuza kwa Roho huyo huyo, ili viwe mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetuamuru tuadhimishe mafumbo haya. Maana yeye mwenyewe usiku ule alipotolewa, alitwaa mkate na akikushukuru, aliubariki, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu." Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru, alikibariki na akawapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu."
Fumbo la imani. E Mwokozi wa ulimwengu, tuokoe.
Wewe uliyetukomboa kwa msalaba na ufufuko wako.
Kwa hiyo, e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa mateso ya mwanao yaletayo wokovu pamoja na ufufuko wake wa ajabu na kupaa kwake mbinguni, na tunapoutazamia ujio wake wa pili, tunakutolea kwa shukrani sadaka hii iliyo hai na takatifu. Tunakuomba uiangalie matoleo ya kanisa lako, na kwa kumtambua yeye aliye kafara ambaye ulitaka kutulizwa kwa sadaka ya kifo chake, utujalie sisi tunaotiwa nguvu kwa mwili na damu ya mwanao na kujazwa Roho wake Mtakatifu, tupate kuwa mwili mmoja na roho moja katika Kristo.
Yeye atufanye sisi tuwe kwako sadaka timilifu ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako, kwanza kabisa pamoja na Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, na mitume wako wenye heri na mashahidi wako watukufu, pamoja na watoto watakatifu mashahidi na watakatifu wote ambao tunategemea kupata daima msaada wa maombezi yao mbele zako. Tunakuomba e Bwana, huyu aliye kafara na upatanisho wetu alete amani na wokovu duniani kote. Upende kuliimarisha katika imani na mapendo kanisa lako linalosafiri hapa duniani, pamoja na mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Francisco, na askofu wetu Beatus Urassa, na askofu mstahili Damiano Kyaruzi, pamoja na maaskofu wote, waklero wote na watu wote unaowafanya kuwa taifa lako. Usikilize kwa wema sala za jamaa hii uliyoiita hapa mbele yako. E Baba uliye mtakatifu, kwa huruma yako uwakusanye kwako wanao wote waliotawanyika popote duniani. Uwapokee kwa wema katika ufalme wako ndugu zetu marehemu na wote walioaga dunia wakiwa wamekupendeza, nasi tunatumaini kufika katika ufalme huo, ili pamoja tushibishwe milele kwa utukufu wako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu, ambaye kwa njia yake unaujalia ulimwengu mema yote.
Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
E Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, tujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
E Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani nawaachieni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala milele na milele.
Amen.
Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Na iwe rohoni mwako.
Peane amani. Mwana kondoo wa Mungu
Uondoaye dhambi za ulimwengu,
Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo.
Ee Bwana.
Ee Bwana, sistahili uje kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu itapona.
Hawa wamenunuliwa katika wanadamu, malimbuko kwa Mungu na kwa Mwanakondoo. Hawa ndio wamfuatao Mwanakondoo kila aendako. Tuombe. E Bwana, wajalie wokovu maridhaa waamini wako waliopokea matakatifu yako katika sikukuu ya watoto mashahidi. Hao ingawa hawakuweza kumuungama mwanao kwa sauti ya kibinadamu, kwa neema umewavika taji huko mbinguni kwa mastahili ya kuzaliwa kwa mwanao anayeishi na kutawala milele na milele.
Tuketi. Tumsifu Yesu Kristo. Tusimame imara katika imani. Watoto mpo? Msimame, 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 msimame watoto wote, simama juu. Mtasema hivi, nikiwaambia watoto mpo, mtasema tupo. Tupo ndani ya kanisa moja takatifu Katoliki la mitume. Mbona raha. Mnakumbuka? Watoto mpo? Mmeitikia kama wagonjwa wagonjwa hivi. Sasa saa hizi muitikie kama watoto ambao kweli mnampenda Yesu kwa sauti kubwa yenye nguvu. Watoto mpo? Tupo ndani ya kanisa moja takatifu Katoliki la mitume. Mbona raha. Mjipashie wenyewe, mjipashie, pasha vizuri. Mjipashie vizuri, mjipashie kwa kusali vizuri, kwa utulivu mzuri, kwa kusikia neno la Mungu, kwa kusherehekea sikukuu kubwa ya watoto watakatifu, watoto mashahidi waliotoa uhai wao kwa niaba ya Kristo. Haya, mchome tatu za nguvu, choma. Haya, mketi, mketi watoto wazuri. Wapendwa waamini, nipende kumshukuru Baba Padri kwa homilia yake nzuri, homilia inayotualika kuwalinda watoto. Tuwalinde watoto dhidi ya ukatili unaofanyika katika ulimwengu wa sasa. Na kama tulivyosoma leo kwamba watoto mashahidi wenyewe hawakuweza kupaza sauti kushuhudia na kutangaza imani, lakini waliweza kwa kifo chao kushuhudia na kutangaza imani. Vivyo hivyo watoto wetu hawa wadogo wote hawawezi kupaza sauti kujitetea wenyewe, hawawezi kupaza sauti kutetea haki zao. Hivyo sisi wazazi, walezi, tunao wajibu mkubwa sana wa kupaza sauti kuwatetea watoto dhidi ya manyanyaso, dhidi ya ukatili unaofanyika. Kwa bahati mbaya sisi walezi na wazazi tumekuwa wazembe, tunajisahau, tunashindwa kutetea haki za watoto, tunashindwa kuwatetea watoto. Kama mlivyosikia tu Krismasi hii kwenye vyombo vya habari, mzazi mmoja ameshindwa kumtunza mtoto wake vizuri, anamwachia bodaboda mtoto eti amtembeze sikukuu. Na mnafahamu sikukuu za Krismasi Ni sikukuu za familia, kutembea pamoja, kufurahi pamoja na watoto. Lakini mzazi yule akamtelekeza mtoto kwa bodaboda amtembeze sikukuu. Mtoto wa miaka 6, kilichofuata yule mtoto alikutwa ameuawa. Na yule mzazi na bodaboda wamekamatwa kwa ajili ya kutoa maelezo. Hiyo ni ishara tosha kwamba ulimwengu wa leo wazazi wengi wamekuwa wazembe na wavivu wa kulea na kuwatunza na kuthamini watoto wao. Lakini moja ya ukatili ambao tunao wajibu mkubwa wa kupaza sauti kwa karne hii na hasa kwa nchi yetu ya Tanzania ni watoto nao pia wana haki, wana haki ya kuabudu. Ni haki kisheria, kikatiba, wana haki. Na tangu zamani siku za Jumamosi na Jumapili ziliachwa kwa mapumziko, watoto wasome Jumatatu mpaka Ijumaa. Na Ijumaa kuna kipindi cha dini pale wapate mafundisho ya dini. Jumamosi na Jumapili watoto wanapaswa kufundishwa maadili ya nyumbani, kazi za nyumbani, lakini pia elimu ya dini na mambo ya kanisa kadiri ya imani yao. Ni haki yao watoto kupata hayo. Lakini kwa ukatili ambao unaendelea siku hizi, watoto hawapati muda, hawaachiwi muda wa kupumzika na masomo ya shuleni. Muda wote wanabanwa. Jumatatu mpaka Ijumaa wako shuleni. Jumamosi mnawatungia tuition na wazazi mnalipa na hela na mnawahimiza waende huko. Jumuiya ndogo ndogo watoto wengi hawashiriki Jumamosi, kisingizio kwamba shuleni, shuleni, tuition, tuition. Mafundisho ya komunio ya kwanza mahudhurio yanakuwa hafifu, kisingizio tuition, tuition. Na wazazi mnafurahi tu, mnafurahi tu, mnafurahi. Hakuna mzazi ambaye anapaza sauti hata kutetea. Mzazi una haki kumtetea mtoto hata kama shuleni wameambiwa waende Jumamosi na sehemu nyingine hata Jumapili. Mzazi unapaswa kusimamia walimu wajibu maswali, kwa nini wafanye hivyo? Kwa nini wafanye hivyo? Kwa nini wafanye hivyo? Kwa bahati mbaya unakuta hata tunao walimu wanafundisha huko mashuleni ambao ni Wakatoliki, wanajua kabisa, lakini nao pia wamekaa kimya. Watoto wanaenda tu shuleni shuleni. Kama sehemu moja nilipokuwa nafanya utume kama shemasi huko, hadi Jumapili mwalimu anataka afundishe watoto, ilibidi paroko yule akawa mkali kidogo. Kumbe wazazi ambao tumesali leo, japokuwa tuko wachache, basi huu ni ujumbe kwetu. Ukatili kama sio mpaka waue watoto kwa upanga, ukatili wa kuua kwamba watoto wasipokee elimu ya dini, wasipate muda wa kufundishwa dini, ni ukatili pia huko. Kumbe tuwe sauti kwa watoto hawa ili waweze kupata elimu ya dini na maadili safi, hata wanapokuwa basi wanakuwa kielelezo safi kwa taifa, kwa kanisa na kwa ulimwengu mzima. Tunaalikwa sote kuwa sauti ya kutetea watoto hawa. Na watoto pia wale ambao tayari mmepata kujielewa, siku za Jumamosi ama Jumapili mjitahidi kuja maeneo ya kanisani, mjifunze dini. Mjitahidi kwenda kwenye jumuiya ndogo ndogo. Msiende matuition tuition huko afu mkaacha kusali jumuiya ndogo ndogo na kushiriki mambo mengine ya dini. Leo hii tumewaombea na watoto watakatifu mashahidi wamewaombea, wametuombea ili watoto wote wakue katika kimo, wakue katika hekima, lakini wakue katika imani, waendelee kumshuhudia Kristo. Kumbe watoto tunawatakia siku njema. Mwenyezi Mungu awajalie wingi wa baraka, muendelee kukua katika imani na mumshuhudie Kristo kweli kweli. Tumsifu Yesu Kristo. Tupige magoti kwa baraka.
Bwana awe nanyi. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Nendeni na amani.